Katika haya maisha ya hapa duniani kuna watu wa aina hizi, watu wa aina tatu. Kuna watu ambao wamesaini mkataba kwa shetani. Hawa maisha yao yanawaendea vizuri sana, sio wamesha saini, sio? Maisha ya duniani yanaendea vizuri. Hawa hawana haja na Mungu kabisa, wala hawana fungu lao akhera, wameamua kusaini mkataba huko. Lakini kuna watu ambao wamesaini mkataba kwa Mwenyezi Mungu, udkhulu fi silmi kafa, wamesema Mwenyezi Mungu mimi ni wako. Basi Mwenyezi Mungu anawafanyaje? Anawapatia nguvu na msaada. Lakini kuna wengine ambao wanatangatanga, leo yupo na Mungu, kesho yupo na shetani. Hawa hawana msaada wa shetani wala hawana msaada wa nani? Wa Mungu. Sasa la raha na starehe na ushindi ni kusaini mkataba na Mwenyezi Mungu, namwambia Mwenyezi Mungu mimi ni wako, na yeye atakupokea. Inna Allaha la yubahi biabdin shabin, Mwenyezi Mungu huwa anajifakhiri na kijana kuwa ameamua kuwa mcha Mungu. Anaporejea kwake Mwenyezi Mungu huwa anajifakhiri.